Amen. Ukamilifu huu ambao umesikia unaokufanya wewe uonekane hivyo hivyo ulivyo, kwa sababu hauko nao. Amen. Nataka tuangalie jambo moja hapa, namna ambavyo tutatengeneza ukamilifu, namna utakavyokuja. Andika, ruhusu muujiza utokee. Ruhusu muujiza utokee. Ruhusu muujiza utokee. Ruhusu muujiza utokee. Narudia tena, ukamilifu huu ambao unasikia leo, umefundishwa leo, kuna jambo haujalifanya na ndio maana haupati kinachohitajika kwenye maisha yako. Kuna kitu lazima kijitenge na wewe, kitoke kwako, alafu Mungu afanye kazi na wewe. Haleluya. Tunasema ruhusu muujiza utokee. Muujiza wowote, I believe kila mmoja hapa anataka muujiza, si ndivyo? Na asikudanganye mtu kwamba hahitaji muujiza. Kila mtu anapenda sana na anatamani sana Mungu afanye kitu kwenye maisha yake, kila mtu. Lakini mpaka Mungu afanye kitu kwenye maisha yako, kuna maisha yanahitajika, kuna mambo yanahitajika uyashiriki ama uyafanye wewe, yatokee na Mungu ayaone, then Mungu afanye kitu kwenye maisha yako. Huo ndo muujiza sasa. Haleluya, haleluya. Chini ya jua hapa hakuna tukio lolote ama tendo lolote ambalo linafanya Mungu ashindwe. Yaani hakuna chochote ambacho uko nacho wewe kwamba machoni pa Mungu ni kigumu. No. Maisha ambayo unayataka yatokee yako mikononi mwa Mungu. Amen. Kazi ambayo unataka itokee iko mikononi mwa Mungu. Biashara zako ziko mikononi mwa Mungu. Watoto unaowataka uzae wako mikononi mwa Mungu. But inakuhitaji wewe uruhusu Mungu afanye. Haleluya. Mungu atufanya. Kuna ushirika kati ya mtu na Mungu. Manake Mungu hahitaji kufanya yeye, anahitaji mfanye pamoja. Halo? Anahitaji yeye na wewe mkafanye pamoja. Kuna jambo lifanyike, lianzie kwako, halafu Mungu amalizie. Amen. Kwa tunaposikia habari ya ukamilifu, tutasema kilema yeyote ulimwengu wa roho, tuseme ulimwengu wa mwili, kilema. Ndio maana uwezi ukimwona mtu ni kilema rohoni, kuna shida. Amen. Tafsiri yake iko tofauti na kilema unayemuona kwenye ulimwengu wa mwili, iko tofauti. Amen. And by the way, hakuna mtu kilema ulimwengu wa roho. Ile ukiona wewe ni kilema ujue kuna shida tayari. Haleluya. Sasa Mungu hatoshughulika na mtu huyu ambaye anayumba yumba kwenye nafasi yake ya kiroho. Hatoshiriki na wewe ambao umekata tamaa. Hatoshiriki na wewe mlalamikaji kila wakati. Hatoshiriki na wewe ambaye una masaa mengi sana ambayo hayamtukuzi Mungu. Una masaa mengi, una muda mwingi sana wa kwako binafsi. Mungu hatoshiriki na wewe. Kwa lazima ustop, lazima uache kitu kimoja ambacho kinakufanya ukose ukamilifu, ambacho kinaleta udhaifu, then Mungu ndipo anyanyuke aanze kutembea pamoja na wewe. Haleluya. Tuko pamoja. Lazima uwe mshirika mzuri sana machoni pa Mungu ili mambo yatokee, ili mambo yafanyike, ili mambo yainuke. Haleluya. Na moja ya sifa ambayo itageuza kila kitu chako ni namna gani unamwombaga Mungu, namna ambavyo unakuaga na Mungu kila wakati kwa kuomba, italeta mabadiliko kila wakati ndani yako. Tunapenda kuomba Mungu atende, hatupendi kuomba Mungu atubadilishe. Haleluya. Haleluya. Mungu anatupenda sana. Leo tuko hapa tunatamani Mungu afanye kitu, but because of love of God, hiyo hiyo love of God inaweza ikafanya Mungu afanye makubwa. Lakini are we ready? Au tumejiandaa kufanya Mungu afanye leo? Tufungue Luka 3:21. Luka 3:21.
Luka 3:21. Tumefika wote? 3:21. Amen. Asema hivi, ikawa watu wote walipokwisha kubatizwa, na Yesu naye amebatizwa, naye anaomba, mbingu zilifunuka. Listen. Watu wote walipokuwa wamebatizwa, wote wameingia ndani ya Yordani ile wamebatizwa. Amen. Wao hakuna kilichotokea. Haleluya. Hakuna kilichotokea. Hakuna kilichofanyika. Though walifutiwa, but kuna kitu walikuwa hawajakifanya. Kwa nini? Kwa sababu kuna namna walikuwa wajui namna ya kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine kwa kumleta Mungu aonekane kwenye maisha yao. Haleluya. Yesu Kristo alipobatizwa, alipoingizwa ndani ya maji, aliponyanyuka akaomba, mbingu zikafunguka. Ndani ya moyo wake kulikuwa kuna moyo safi, kulikuwa kuna mazingira tayari ameyaweka ambayo akisema immediately kitu kinatokea. Unajua kwa nini vitu vinachelewa kwako? Kuna vitu umeweka. Amen. Mimi sipendi nyie mshughulike na wachawi. Mimi sipendi nyie mshughulike na mizimu. Mimi napenda mshughulike na nyie wenyewe binafsi. Amen. Mungu ataruhusu, hiyo ni issue nyingine tofauti na asiporuhusu. Hakuna mchawi anayekuweza wewe. Hakuna. Ila wewe umeruhusu akuweze. Amen. Hakuna tukio lolote ambalo litakufuata wewe la kuleta machozi ambalo halina ushirika na Mungu kama utakuwa sawa na Mungu. Hata Ayubu kupimwa kwake sio Ayubu, sio dhambi. Ni Mungu alitaka ili ajitwalie utukufu wake. So itakuhitaji usimame wewe uondoe ukuta ambao unazuia unapoombaga Mungu asisikie. Kinachokuleta wewe ni kwa sababu umeruhusu mwili uwe nafasi ya kuendesha maisha yako. Na ndio maana ni mwepesi kukata tamaa kwa sababu vitu havitokei. Amen. Wewe ukisikia umekata tamaa usiniambie. Halo? Ukisikia umekata tamaa usije ukaniambia baba nimekata tamaa. Nitakwambia jibu moja au tuwahi kunipigia. Kwa sababu moja tu, kukata tamaa ni dhambi zako, sio Mungu amekuacha. Mungu hawezi kukuacha wewe, ila timing yako ni mbovu. Na ndio maana vitu vingi umevizuia kwa wewe mwenyewe binafsi. Amen. Ruhusu fanya kitu, ruhusu mwili wako ukusaidie na roho ikusaidie, nafsi ikusaidie, vyote viwe pamoja ili muujiza utokee. Mungu mwenyewe mpaka anawaza huko mbinguni akasema, hivi huyu ni mtu wa aina gani mpaka leo hataki mimi nishughulike kwenye maisha yake? Why? Lakini malalamiko ni yale yale, malalamiko yako pale pale. Haleluya. Uko na mimi eh? Ruhusu muujiza utokee. Ruhusu kuomba kuwe maisha yako. Ruhusu kufunga kuwe maisha yako. Ruhusu kila kitu. Ruhusu neno la Mungu liwe maisha yako. Ruhusu maisha ya Mungu yawe ndio maisha yako. Ruhusu uwe rafiki pamoja na Mungu. Ruhusu. Amen. Ruhusu kila kitu ambacho Mungu anakitaka kiwe kwako, ruhusu kitokee. Ruhusu. Wadada na kaka, Mungu anawapenda. Anatupenda sana kwa sababu Mungu anasema nguvu iko ndani ya vijana, iko ndani ya vijana, na neno lake wamelibeba. Kwa sisi tunatakiwa tubebe neno, tulipeleke sehemu kuandaa kizazi kingine ambacho kitamtukuza Mungu kupitia mapando tuliyopanda leo. Amen. Mama zetu pole, baba zetu pole, mshamaliza kazi yenu. Amen. Nyinyi hata mpande sasa hivi mpandeje? Mnapanda kwa ajili yenu. Mlichokipanda leo ndo tunakivuna. Halo? Haleluya. Lakini tumebaki vijana. Mungu amesema tupeleke injili, tubebe neno lake, tuliweke kwenye utendaji, likatimizwe, likaende sehemu, likafanye kazi. Lakini halitokuwa kwa ajili yetu peke yetu, litakuwa kwa ajili ya Kizazi kingine baada yetu sisi. Then jitazame wewe ambao uko hapa, what are you doing? Unafanyaga nini sasa? Ni kweli neno umelibeba? Kuna kitu umekibeba? Na mtu ananiambia baba nitabirie, nikasema jitabirie mwenyewe. Amen. Nikasema kwa nini ujioni? Kwani wewe ujioni? Wewe ujioni? Unabii wa kwanza wa maisha yako ni kwamba uwezi, ndio huo hapo. Haleluya. Nikamwambia siwezi nikakutabiria kwa sababu unachokiona wewe mwenyewe unakiona. Maisha si magumu. Amen. Maisha si magumu, si ndio? Unabii ndio huo hapo. Amen. Lakini Biblia inasema nini kwa wewe ambaye Mungu amekuzaa? Tunaweza mambo yote katika yeye nguvu. Kwa nini usijitabirie kuweza? Amen. Ambia baba, mimi sioni hata, yani mimi naona giza. Tayari ushajitabiria, unaona giza. Amen. Unaona giza. Baba natamani kufa. Yani wewe utakiwa hata kuishi kufa pale pale. Kwa sababu ndio umeamua kuona, ndio umetabiri maisha yako kwamba unatakiwa kufa. Unachokiona ndo unabii wako. Unachokiona ndo nguvu yako. Unachokiona ndo maisha yako. Then fulfill it. Haleluya. Hata leo umekaa hapa, umekuja kumwabudu Mungu, ndio. Namshukuru Mungu kwa hilo. Lakini unaona nini hapo? Unaona leo kuamka na muujiza au ni yale yale siku zote? Halo. Unaona? Unaona maisha gani baada ya leo ukiwa umekaa hapa? Jana uliposhindwa uliona nini? Jana uliposhindwa uliona nini? Yakobo 5:13. Jana uliposhindwa ulifanya nini? Na baadaye uliona nini? Yakobo 5:13. Asema mtu wa kwenu amepatikana na mabaya, na ombe, na moyo wa kuchangamka, na imbe zaburi. Jana uliona nini ulipoona kushindwa? Baada ya kuona Mungu unamwomba akujibu, ulifanya nini baada ya hapo? Uliposikia kuumwa uliona nini? Amen. Uliposikia majibu yanakupa daktari uliona nini? Ulipoona umemaliza chuo upati kazi, umeona nini baada ya hapo? Amen. Umeshughulika na nini? Mwenzako alipokuambia mimi sikupendi tuachane, umeona nini baada ya hapo? Amen. Ona kuomba ndani yako. Wewe maisha yako yakiwa ni kuomba kila wakati. Kila ambacho unakiona unakipa kuomba, unakipa kuomba. Maombi na wewe mnakuwa rafiki. Amen. Kuna kitu utakitengeneza. Baada ya kuomba, mwambie Mungu, sasa kila mara ambako siko sawa pamoja na wewe, sitembei sawa ambavyo unataka, pia omba Mungu abadilishe. Kila kitu kiweke ndani ya mdomo wako kwa kukitamkia na kuomba. Muujiza lazima utokee. Haleluya. Lazima utokee muujiza. Muujiza umebebwa na wewe. Uko na wewe. Uko na wewe. Muujiza uko pamoja na wewe. Mimi huwa nasemaga Elia aliposema ikiwa mimi ni mtu wa Mungu. Hii sentensi ni gumu, ni ngumu sana kwa sababu inafanya huyu aliyeongea anatuonesha kwamba ana uhakika kwamba lazima Mungu afanye, no matter what, lazima Mungu afanye. Hebu amka mwambie, ikiwa mimi ni mtu wa Mungu, moto ushuke hapa tuone. Kiwango hicho hujakifikia kwa sababu bado una mashaka pia ndani yako. Haleluya. Haleluya. Nilikusemaga siku moja nikasema wakati niko mpakani Uganda na Tanzania, sasa tayari pasipoti yangu ina shida na sheria iliyopo ni ngumu sana. Ilikuwa faini ni dola 5,000 kitu kama hicho, nakumbuka kama dola 5,000 ni faini kwa kosa ambalo nilikuwa nimelifanya. Amen. Nilikuwa ndo kosa ni fine. Sasa na hawaniruhusu kuingia Tanzania mpaka nimalizane nao.
Afu sikuwa peke yangu. Nilichokiwaza akilini mwangu nikasema hapa bila kuomba sitoboi. Lakini sikiliza ambacho kilifanyika. Sikuomba pale. Nilikuwa nishatengeneza maisha yangu ya maombi tangia nyuma. Amen. Kwa nini muujiza utokei wewe? Unataka uombe pale, alafu mbingu hazikutambui, mbingu hazikujui. Na kama uko hapa kuzimu haikujui, wewe Mungu hakutambui pia. Haleluya. Yaani kama uko hapa kuzimu hata isumbukage na wewe, au isumbui kuzimu, hata Mungu mwenyewe anakushangaa. Paulo tunamjua, Yesu tunamjua, wewe ni nani? Amen. Lazima ufike level hata kuzimu yenyewe ianze kutetemeka kwamba huyu mtu tuna vita naye. Lakini angalia ulivyo, hata kuzimu yenyewe ikiamua kuja yenyewe inakuonea. Haleluya. Unaomba dakika 5 nasikia umechoka, umeisha. Dakika 5 naambia niombeeni tu dakika 5. Umeomba. Ulivyoomba kalisaka moja, mwaka mzima una lisali moja tunaombaga, unasema mimi na mimi jasusi wa kiroho. Kalisaka kamoja unalinga. Ambao tunaomba masaa 10 tusemeje sasa? Halo? Haleluya. Ulipoomba lisali moja kuzimu ikakuandalia vita ya lisali moja. Ulitakiwa uwe mwingine lisali la pili. Kila step unaoipiga kuzimu na ina step yake inakuja juu yako. Amen. Haleluya. Majukumu ya mtoto ni tofauti majukumu yako. Siku kabla hujaoa, majukumu uliokuwa nayo ilikuwa ni kawaida. Unaweza ukanunua mandazi mawili na chai, ukanywa na ukalala. Oa uone kama mtakula hicho chai na mandazi. Ni majukumu lazima yapande. Kila step unaoipiga majukumu yanakuwepo, yanaongezeka. Hata ulimwengu uko vile vile. Unapoomba dakika 5, vita yako ni ya dakika 5. Kuzimu pia inakuletea kajini ka dakika 5. Ako kajini ambako hata kanywi damu. Amen. Ukiingia dakika 10 vile vile. Ukianza dakika lisali moja ukakaa pale pale sio sifa ama, kwa sababu lazima upande viwango vya kiroho ili usababishe mambo yatokee. Hatufanyi vita kwa njia ya mwili wala damu, tunafanya vita na wafalme na mamlaka zao na wakuu wa giza na majeshi ya pepo wabaya. Au wafalme wako hapo ushawahi kuwaona? Hawajui. Au wakuu wa giza ushawahi kuwaona? Hawajui. Mapepo ya mabaya ushawahi kuyaona? Hawajui. Unajua viwango ambavyo wako navyo vya nguvu ambavyo na wewe ukilinganisha ili uingie vitani ucheze vizuri nao. Haleluya. Haleluya. Kila mtu anayetaka kufanikiwa lazima aongeze charge, aongeze moto, ajichaji. Kila mtu anataka kufanikiwa lazima kuna kitu kifanye kikuongeze. Usikae sehemu moja kama unataka Mungu afanye kazi. Haleluya. Jipime uangalie kama kuzimu inakutambua pia. Hapo ndio useme kama sasa mbingu inanitambua kweli. Shetani mwenyewe akiangalia kwenye daftari zake hakuoni, akifungua hakuoni, yani hakuoni. Hakuoni yani. Moto ulionao hata wa kibatali ni mkubwa. Ulimwengu wa roho. Amen. Hauwezi ukamleta Mungu kwenye maisha yako kama hata na shetani pia hakuelewi na hakujui. Kiwango cha uchamungu alichokuwa nacho Ayubu kilimfanya shetani aje amchunguze. Amen. Kiwango alichokuwa nacho Ayubu cha uchaji wa Mungu kilimfanya shetani aanze kujiuliza, what should I do kuangusha huyu mtu aanguke hapa? Ni mpaka Mungu asema sasa nenda, unao uwezo huo. Akamwondolea moto ile shetani aingie. Amen. Niko naongea na watu. Naongea na watu. Paulo tunamjua, Yesu tunamjua. Lakini wewe tukikuangalia wewe hatukujui. Pepo hata uwezo ukamkemea. Unauma kichwa tu hapa hapa tu hapa tu hapa tu hapa tu hapa tu, unasikia mpaka kama siwezi, lazima umpigie mtu akuombee hapa tu, na ukiuma chote. Haleluya. Unauma kichwa tu sehemu kadogo tu kamshipa, kumbe kamekaa kaa vibaya, ukarekebisha, tumesema tulia mshipa, tulia tulia. Lakini pale paraposo yuko wapi? Umpigie simu angalau akuombea akutamkie. Na usivyokuwa na aibu, nimepona baba. Haleluya. Jifunze kutengeneza ushuhuda wako binafsi pasipo msaada na mtu yoyote.
Jifunze kuwa na ushuhuda wako mwenyewe, sio tu mtegemee mchungaji kila wakati. So mtegemee apostle, so, no. So mtegemee, jifunze kutengeneza ushuhuda kwamba niliomba huyu bwana aliyenioa amekuja kwa sababu ya maombi yangu. Nilipiga magoti nikafunga nikaomba, amekuja sasa amenitafuta. Niliomba kazi nikaipata. Hata kama ulisaidika, lakini asilimia kubwa ya magoti yako umepiga mwenyewe ili mambo yatokee. Don't depend on people. Haleluya. Halo. Usitegemea watu. Sikiliza, Mungu anakuambia kitu kimoja ambacho hukijui. Hivi unajua sisi ambao tunakuambia hatuna shida. Hello? Sisi ambao tunakuambia hatuna shida. Eh? Sisi ambao tunakuambia hapa tuna shida pia. Sisi binadamu kama wewe. Na sisi tuna vitu yetu pia. Though hapa tunakuhubiria hapa, tunakufundisha hapo usimame. Umtafute huyu Mungu. Lakini let me tell you the truth. Shida zipo na haziishi. Na tunaomba Mungu anaziondoa nyingine, nyingine tunatembea nazo. Hivi leo nikikwambia kwamba hapa mimi sina chakula, hauwezi ukaamini, si ndivyo? Kwa sababu anasema anakosa chakula, kwa nini sikose sasa? Amen. Lakini sitakwambia kwa sababu nikikwambia na wewe utakufa imani yako. Lakini let me tell you, na sisi pia tunapitia. Hatujawahi kukwambia wewe kwamba ndugu yangu na mimi niombee kichwa kinauma. Sijawahi, kwa sababu sio level za kuambia mimi tena. Level nilionao ni kubandika mkono kichwa kinapona na peta. Kwa nini usivuke hiyo level ambayo uko nayo? Unazuia Mungu asifanye kazi kwako. Unafanya Mungu aonekane mdogo kwenye maisha yako. Mungu ni mkubwa. Mfanye kuwa mkubwa kwa hatua zako mwenyewe. Haleluya. Uko na mimi? Kila kitu kinawezekana. Sema kinawezekana. Ila wewe umekifunga kisiwezekane. Amen. Kila kitu kinawezekana na msababishi ni wewe mwenyewe ambao utaweza kufanya vile. Zakayo kuambiwa panda mkuyu, alitumia akili kujua kwamba anampataje Yesu aingie kwangu. Napanda pale ili aingie. Ufupi wa imani ulionayo kisiwe kigezo cha kumfanya Mungu asionekane. Raise up. Inua imani yako pia, Mungu aje kwako. Haleluya. Haleluya. Kuna vitu vingi tunakutana navyo. Kuna vitu vingi tunakutana navyo. I remember wakati nimepata shida ya kiafya, ambayo shida ilikuja kama stroke. Ilikuja kama stroke na ilikuwa kubwa. Nataka nikufundishe hiki kitu ukijue. Moyo wako ukiupa nafasi na kuambia wewe sio wa kawaida, utaanza kuishi kwenye nafasi ambayo sio ya kawaida. Amen. Kama ukifanikiwa kujiona wewe namna ulivyo, alafu ukasema mimi sikuzaliwa niwe wa staili hii, kama neno limeandika kwamba mimi naliumba kwa mfano wa Mungu, basi mimi kwa namna hii sio mfano halisi. Natakiwa kutafuta mfano halisi wa Mungu, nianze kuishi kama ambavyo inatakiwa. Amen. Baada ya pale, kila kitakachokuja kwenye maisha yako utakifanya kuwa cha kawaida, hata kama ni kikubwa kiasi gani, kwa sababu utakuwa umemtanguliza Mungu mbele yako. Haleluya. Tuko pamoja? Ilipokuja ile issue, ilikuwa ni siku ya ibada, nadhani ilikuwa ni Jumatano, kama sio Ijumaa, ni Jumatano. Nilipoanguka, hali ikawa si ya kawaida, ni mbaya sana. Walionisaidia pale wakanisaidia, sababu nilikuwa natoka kuoga. Baada ya muda kama dakika kidogo sana, moyoni mwangu nikaa nawaza, nasema God, leo nataka ibada iendelee na mimi ndo nitasimama. Amen. Na mimi ndo nitasimama. Shetani, mpango uliokuwa nao umefail, mimi nitasimama leo. Umenielewa eh? Nilikuwa nawaza akilini mwangu, lakini wakawa napambana kutafuta usafiri.
Bahati mbaya vidole vyangu vikaa visome kwa sababu simu yangu ilikuwa na fingerprints. Kwa hiyo kidole kaa kisome kwenye simu, wakakiweka kaa kisome. Aliyekuwepo akatisha kidole kikaanza kusoma. Kiliposoma ikaja usafiri, nikaenda hospitalini. Nikaambia msinibebe, msinichukue, niache nitembee mwenyewe. Amen. Lakini hali yangu ilikuwa ni mbaya sana. Upande mmoja haufanyi kazi na mdomo umekaa pembeni hivi. Niliwaambia nishikeni nipande kwenye bajaji tu basi, itakavyosalia niacheni. Nimefika hospitalini, akili yangu inaniambia hivi, mimi leo natakiwa kuongoza ibada, maana mimi sio mgonjwa, niko nasema ndani yangu. Amen. Nimefika pale, nimepima, nikakuta pressure iko chini sana, imeshuka sio kawaida. Daktari akaniangalia akasema, unajisikiaje kichwa? Nikasema nasikia vizuri. Ungekae yani hapa, yani daktari nasikia kufa kufa. Jeneza liko pale inakusubiria, unaona utakufa kweli? Sometimes mwambie shetani, sikiliza, najua mbinu yako. Ni japo kweli umeweza, lakini no, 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 sitolaani siku yangu ya kuzaliwa kwangu, sitolaani kama Ayubu. Mimi nitanyanyuka, nitatembea. Mimi ni mtu sio mgonjwa. Utasikia maumivu na kuambia wewe ni mgonjwa, ambia sikiliza na kusikia upo, lakini we are not together. Amen. Haleluya. Iambie shida yako, ambie sikiliza shida yangu, nakujua, karibu umekuja kunitembelea sawa, but we are not together. Hatutakuwa pamoja. Mruhusu Mungu afanye kitu kupitia imani yako. Amen. Ilikuwa ni asubuhi kama saa 3 4 hapo. Fika saa 6 pressure ilipanda kidogo. Nikawa na sweat sana. Mdomo ukawa umerudi. Mikono imekunjuka sasa. Vidole vyangu vinafanya kazi. Lakini nikawa nasikia kichwani mwangu kama kuna watu wamefurika kutoka magharibi, mashariki, ni wengi sana wanapiga kelele. Nikamwambia Mungu, sikiliza. Hizi kelele ambazo naisikia zisiishi hapa. Natakiwa kwenda kuongoza ibada leo. Leo. Kwa hiyo nikatext tena kazi nikamwambia mwai kanisani, mwanze maombi. Ila sikwambia nini kinanitokea. Ungelikuwa wewe hapo ushapigia mama yako, ushapigia baba yako, ushapigia hivi, hivi, hivi. Unapigia wengine wana mizimu ya kufa. Wanakuunganishia mauti pale. Haleluya. Mnaonaga mnaokufaga haraka. Kutoa taarifa ovyo ovyo, mtoe taarifa, mpe Mungu taarifa yako ya kwanza, mpe Mungu kwanza adili na wewe. Alafu akwambie sasa toa taarifa kwa wenzako. Sio lazima. Amen. Imani ikifa, na imani ikifa manake pia hapana maombi ndani yako. Hauna maono mazuri juu ya maisha yako. Na ndio maana unakubali kufa haraka. Kufa haraka. Pafika saa 7 nikamwambia daktari nataka kuondoka. Akakataa. Akasema hapana, siwezi nikakuruhusu. Nikasema nataka kuondoka. Nataka kuondoka, niache. Akasema hapana. Daktari nataka kuondoka. Akaniambia basi tulia kwanza upumzike. Nikasema no, nataka kuondoka. Naangalia saa naona kabisa muda umeenda. Daktari akaniambia tulia kwanza, pumzika kwanza, alafu utafanya nini? Utaenda. Nikamwambia sikiliza, nina watu natakiwa niwaombee. Akacheka. Akasema baadaye wao wakuombee wewe, wao ndio waende wakuombee. Nikasema mimi ni mzima, wao ndio wagonjwa. Haleluya. Shetani umfanye shetani achanganyikiwe. Yaani akupiga aone upigiki, achanganyikiwe. Wewe una akishakupiga mwambie asante shetani, piga tena. Mfanye shetani achanganyikiwe. Kila tukio ambalo unakutana nalo, muoneshe shetani kwamba sikiliza, na mimi naweza kukupiga. Mpige kwa imani. Haleluya. Usiseme bora nife. Usiseme kata tamaa. Usiseme mimi mbona sioni mbele yangu. Mimi naona kama, sikiliza, hivi unajua kabla ya leo kuna siku ulishai kufurahi, eh? Kuna siku ulishai kusema Mungu asante. Kuna siku ilikuwepo hiyo siku. Mbona uikumbuke ile siku na ukailinda, ukaitunza ikawa ndo sehemu ya maisha yako? Usikumbuke leo kwa sababu unateseka. Haleluya. Hujawahi kufurahi? Sipo siku. Kuna siku ulimshangilia Mungu na kuambia, hata kama umesahau mimi nitakukumbusha. Kuna siku ulimshangilia Mungu kwa sababu kuna kitu kilifanyika mpaka uamini. Leo limetokea tu kanani, umekakuza, umesahau kwamba Mungu ni yeye aliyetenda na anatenda. Amen.
Imefika saa 9, nikamwambia nataka kuondoka. Daktari alivyoona king'ang'anizi ikabidi aruhusu. Amen. Akaruhusu. Saa 10 nikaondoka. Sasa nikasema msinibebe sasa. Msinishike popote. Mlinitoa nyumbani, mliniweka kwenye bajaji. Leo naingia mwenyewe. Lakini kiukweli, kiuhalisia siwezi kutembea. Amen. Kiuhalisia sitembei hatua 10. Lazima nianguke. Umeelewa eh? Si, kiuhalisia. Lakini akili yangu nimeiseti imetoka kwenye uhalisia huo wa kibinadamu. Unasemaga mimi ni binadamu ujue. Ukishafika leo mimi ni binadamu ujue, ujue hata Mungu mwenyewe kasha kuchoka. Amen. Nikamwambia Mungu, hawa nilionao na wachunga mimi. Kwa sasa ili waendelee kuwa na nguvu katika imani zao, mimi natakiwa kuonesha kwamba niko strong, niko vizuri. Sasa usiniaibishe nikaanguka, sababu sisikii kutembea, miguu yangu haipo. Nikamwambia Mungu, nipe nguvu nitembee. Nilikuwa nimekaa, wakaambia tukamshe, nikasema no, niache nitaamka mwenyewe. Nikamwambia Mungu, naomba ninyanyuke nitembee, nitoke hapa nitembee, niingie kwenye bajaji, niende kanisani. Nilitembea. Nilitembea. Natembea kama anacheza sindimba hivi. Nafanya hivi. Lakini nilitembea. Amen. Mmoja akaja akasema, baba, acha ubishi, tukusaidie. Nikasema umeona hii miguu haitembei hapo, wewe unaona hii miguu inatembea. Nikasema usinisemesha sana na pressure iko chini, niache sije kashuka tena. Kwa nikaenda, nimefika bajaji, nimekaa, tukaenda. Nafika pale tu, ilikuwa juu ndo kanisani, kwa unapaona hivi. Nikaambia sasa hapa ni kilima hiki sasa mnisaidie, maana kilima kikubwa. Amen. Nimefika nikuta watu wanafanya maombi, wanapiga fire kweli kweli. Nikasema na mimi naanzia hapa kupiga fire. Na mimi nikaanza kupiga fire. Nimeenda madhabahuni, naona kabisa sasa, naona mbele yangu, naona nyota 7, 10, 4, 5 zinapita tu, sielewi. Nikasema Mungu, mimi sitodhurika chochote, nitafanya kazi yako na nitasimama. Nikamwambia mtu kasa, sasa kuna hali naisikia ndani yangu, nishike mkono utembee na mimi mpaka pale madhabahuni, afu kisha nifikisha uondoke, mimi nitasimama. Nikaenda, akanichukua, kafika madhabahuni. Madhabahu ilikuwa ni iko chini kama hapa, kwa hiyo nikaishika hivi, nikaanza ibada, nikafundisha, nikapiga mapepo. Siku hiyo kuzimu ilisikia kabisa, kuna mtu ya kuzimu imesikia. Amen. Piga mapepo ya kutosha. Ilichukua kama wiki 3 kukaa sawa, lakini sikuwahi kurudi tena hospitalini. Nilikataa. Tena naambia kwamba baada ya siku 2 urudi, nilikataa kurudi. Nikamwambia mimi siumwi, naenda kufanya nini? Amen. Na nikapona jumla jumla kabisa. Issue inakuja, muujiza ambao unatakiwa utokee unaufinya kwa sababu mawazo yako na fikra zako za kibinadamu ambazo umekuwa nazo. Amen. Haleluya. Kuwa mtu wa tofauti. Kuwa mtu wa tofauti. Hata mapigo yanapokujia, kuwa mtu wa tofauti. Namna ya kuyapokea, yapokee kitofauti. Haleluya. Mtu aliye hodari. Kwa nini Mungu anamwambia Yoshua uwe hodari na moyo shujaa? Kwa sababu yanayokuja mbele yako ni mazito. Hautoyaweza kama hutakuwa hodari. Hautayaweza. Mimi naambiaga hata nyinyi mnaogopa mende, utakuwaje hodari? Akipita tu mende, ndugu yangu, yani mende ambaye unamgeuza tu chwai, akilala hivi ndo basi maisha imeisha. Umeelewa? Mende ukimgeuza hivi hana maisha tena, hawezi kujigeuza. Wewe una miguu miwili, amen, na unakuta ni mama ameingia reba. Uliweza kuingia reba afu unaogopa mende? Halo. Jambo la kushangaza hili. Alafu kwa bize na kukamata mzimu wa familia na kupiga. Wewe unajua mzimu unaopiga wewe? Ukitokea hapa na mende vitu hivi tofauti. Haleluya. Haleluya. Si uko sawa eh? Unaendelea vizuri eh?
Kuna kitu lazima ukibadilishe. Akitokea tu mjusi hapa, unaita mpaka mizimu ya babu yako ambayo huijui hapa hapa, halafu wewe utaweza kumtisha huyu jini mahaba aondoke ndani yako? Haiwezekani. Uwe hodari na uvae moyo wa ushujaa, uweze kushindana vita yako, ulete muujiza kwenye maisha yako. Haleluya! Muujiza unao wewe, hautatoka kwa mtu yeyote. Hata hapa mimi nikikuombea, muujiza unaanzia kwako wewe, wewe hapo mwenyewe. Vitu vyote vinaanzia kwako. Mungu amekupa wewe kila kitu, amekupa wewe. Ameweka watu tu akusaidie kukutengeneza. Tunasaidiana sisi kwa sisi, tunaambiana sisi kwa sisi na kuonyana sisi kwa sisi. Lakini kwa nini umeamua wewe kujitoa kwenye msafara? Umewabakiza wengine ndio ambao wakutembeze wewe? No, change. Change your mind. Haleluya. Badilisha mtazamo ambao uko nao. Kuna kitu hakiko sawa. Haleluya. Wakati Lazaro anaumwa, wakampa taarifa Yesu, wakamwambia rafiki yako anaumwa. Amen. Akawasikia, akuwapa majibu ambao walitaka yapokee, akuwapa majibu yale. Siku zikapita, Lazaro akafa. Yesu akuonesha hata moyo wa kufanya nini? Wa kuonekana kama ameumia, akuonesha moyo, lakini akasema najua haya yote ni kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Amen. Haleluya. Haya yote ni kwa ajili ya utukufu wa Mungu. My dear, hautowahi kuzuia mapito. Amen. Hautowahi kuzuia hilo pito ambalo unalipitia, hautowahi kulizuia. Ila mshukuru Mungu kwamba Mungu asante kwa ajili ya hili. Naomba kama ni kwa ajili ya utukufu wako Baba, litimize unavyotaka wewe. Lakini kama sio mpango wako, dili nalo sasa. Na hata utukufu wa Mungu pia unadili nao kwa namna ya kusimama na kulinda wokovu wako, ili Mungu ajitukuze kwenye maisha yako, akupe taji. Haleluya. Siku moja jiulize, ni pito gani likiwepo kwa mtu inakuwa ni utukufu wa Mungu, ambao ili limekuja ni utukufu wa Mungu. Ujiulize, takiwa kujiuliza. Unapokata tamaa unazuia utukufu wa Mungu usitimie. Unapolalamika unazuia utukufu wa Mungu usitimie. Amen. Haleluya. Nani mtu hapa anapitia magumu, alafu niongee na wewe dakika moja. Kuna pito gumu nalipitia, nyosha mkono. Alafu nikwambie kitu. Nyosha mkono basi. Hauna. Basi leo tuombe maombi ya kumshukuru Mungu. Ashatubariki. Hakuna hata mwenye kapito hata kadogo. Basi katikati. Ni wewe. Haleluya. Iko hivi. Wakati kuna mtu ameingia kwenye maisha yako akakunyang'anya nyota, amen, akakuondolea furaha, akakuondolea kipato, ukabaki ni mtu sasa unahangaika na uko sehemu moja tu hapo, hujui cha kufanya. Amen. Sikiza nikwambie kitu kimoja. Mungu ili aheshimike kwa watu wengine, anahitaji hapo ulipo wewe unyanyuke, uende umpeleke kwa watu wengine. Amen. Kwa uvumilivu, kwa sala na kwa shukrani. Amen. Sasa hiyo changamoto ulionayo wewe ukiamua kulala, changamoto na yenyewe inakutafuna taratibu, unaisha. Ila changamoto ulionayo ukiamua kusema nayo kwa namna hii, kwa kufunga na kuomba na kukaa na Mungu vizuri, amen, unaruhusu Mungu aanze kutafuta namna ya kuanza kujitukuza kwenye maisha yako.
Amen. Changamoto ulionayo ambao leo umekuja kanisani unataka usikilize neno moja likunyanyue, lakini huko unasinzia, si ndivyo? Sasa hapo wewe Mungu huyo na wewe si kuna shida hapo tayari. Changamoto ulionayo hapa, umekuja kanisani sio kwa sababu sio kumaliza shida zako. Umekuja kanisani ili Mungu huyu kwanza na wewe msemezane vizuri, akutoe hapo, akwambie sikiliza mwanangu, ili jambo linaisha kwa namna hii. Amen. Na mtu yote ambaye yuko maombi, yuko bisha na maombi, yeye siku zote anasemaga hivi, Baba anaenda kanisani, napoingia ndani nyumba yako Bwana Yesu, sema na mimi. Amen. Usiposema na mimi, basi sema na mtumishi wako. Ila watu wa kipindi hiki cha sasa hivi, kizazi cha leo, vijana na vijana wote, na wazee pia na wakiwemo, na wazee siku hizi wako vile vile, wameshabadilika, washakuwa vijana. Anakuambia Mungu nampiga babangu upofu asinione, asinione. Sababu anajua kabisa kwamba akionekana ni aibu. Amen. Alafu anakuja kanisani, anakaa kabisa. Anakaa na mkoti na mtenge wake, anakaa. Anamtukuza Yesu. Lakini anatoka nyumbani, nisionekane kwa nabii, nisionekane. Maana ya kwangu ni mengi, nisionekane. Sasa unajiuliza ya kwako ni mengi, sasa unataka Mungu afanye nini? Jaribu kuruhusu Mungu ajitukuze kwenye maisha yako. Ni lini ambapo Mungu atafurahia kuhusu ndani ya moyo wako? Nampenda Daudi, anaupendeza moyo wangu. Wewe unampenda Mungu kweli? Hivi Mungu anakuamini kweli wewe? Haleluya. Ushaikumuuliza Mungu anakuamini wewe? Wewe mwenyewe ukiangalia hata mama yako hakuamini. Hata baba yako anakuambia, nilizaa lakini shida tu. Sasa Mungu atakuamini baba yako hakuamini? Amen. Haiwezekani. Hawezi. Kuna vitu lazima uvibadilishe. Amen. Ubadilishe mifumo ulionayo. Luka 18:1-5. Luka 18:1-5. Twende haraka. Luka 18 kuanzia 1. Kuanzia 1. Amen. Akamwambia mfano ya kwamba imewapasa kumwomba Mungu siku zote wala wasikate tamaa. Kumbe tumeambiwa, ipo imeandikwa, tusikate tamaa. Akasema palikuwa na kadhi katika mji fulani, amchi Mungu wala ajali watu, wala ajali watu. Na katika mji huo palikuwa na mwanamke mjane aliyekuwa akimwendea endea akisema, nipatie haki na adui wangu. Naye kwa muda alikataa. Alafu akasema moyoni mwake, ijapokuwa simchi Mungu wala sijali watu, lakini kwa kuwa mjane huyu ananiudhi, nitampatia haki yake, asije akanichosha kwa kunijia daima. Amen. Kuwa mtu wa kumchokoza Mungu mara kwa mchokoze Mungu. Yaani Mungu usimpe nafasi ya kutulia. Haleluya. Usimpe Mungu nafasi ya kutulia. Usimalize maombi baada ya dakika 5 ulishaingia kwa shetani. Yaani Mungu msumbue vya kutosha. Huyu mjane alimsumbua kadhi, alimsumbua jamaa, akumwacha apumue. Ile vurugu zake zikafanya jamaa asema hapana, nitampa kwa sababu ananiudhi kwa usumbufu wake. Msumbue Mungu. Mfanye Mungu mpaka aseme wewe king'ang'anizi kweli kweli. La, chukua. Haleluya. Usimpe Mungu nafasi ya kutulia. Akimaliza A akupe B, akimaliza B akupe C, akupe D. Yaani usimtulize. Mungu mfanye kama ndo kimbilio, ndo nyumba yako, ndo kila kitu, ndo vazi, ndo kila kitu, ndo maji, ndo sabuni, kila kitu ni Mungu. Mfanye. Alafu utashangaa. Ndivyo tunavyoishi watakatifu wa Bwana. Amen. Watakatifu wa Mungu hatuishi kwa utulivu. Hatumfanyi Mungu atulie. Tunafunga Jumanne, tunafunga Jumatano, tunafunga Alhamisi tuko naye. Ijumaa tufungi lakini tuko tunamsifu, tunamsifu, tunamtukuza. Ijumaa tunafunga Jumamosi, Jumapili tuko na ibada hapa. Jumatatu nalala, saa 4 naamka mpaka saa 10 niko na Mungu. Simpi Mungu utulivu, atulii. Amen. Atulii. Muda wa kula nakula, lakini roho yangu inaambia reto shakata rimpasi. Nakula lakini nasikia huku ndani yangu roho imechemka, imechemka, mafuta yanapanda, yamepanda kweli kweli ndani yangu. Situlii. Amen. Hey, usiku ndo usiseme.
Masaa ya kutengeneza na usiku, anasema Mungu silali, takesha na wewe. Ikiingia saa 6 napiga mpaka saa 12, mpaka saa 11, mpaka saa 10. Silali. Mungu lazima ufanye, nitakusumbua mpaka ufanye. Nitakusumbua mpaka utimize. Mambo ukata tamaa na waachie wazee. Mimi hapa ni kijana naenda, lazima damu inachemka hii. Sichemshie damu kwa wengine, chemshia kwa Mungu. Haleluya. Uko na mimi? Unaelewa vizuri? Unalala tu. Sana ushakoroma. Na ni mtu kabisa unajiita mimi hapa. Sana ushakoroma. Sana hata wachawi wenyewe hawajaanza kazi. Sana ushakoroma. Yaani wachawi wenyewe washachunguza sema, hata tusitumie nguvu. Hii namba yetu hii. Hii shufa hii inaganyika. Hii tukiitaka hii tunaipata. Saa 4 ushakoroma. Ushaanza kuota ndoto za karibu ulimwengu wa giza. Saa 6 ndo naanza kuona wanakuja wanashangiti mwanamke ameingia kwangu. Saa 6 unalala. Alafu ulivyokuwa na sababu za ambazo hazina maana, ambayo unajua nafanya kazi mimi, nafanya kazi kwa nabii nilale mapema nipate muda kuamka mapema niende kazini. Kwa nani? Kazi ya nani? Utumwa. Haleluya. Kwa nini usimwambie Mungu nifundishe namna ya kufanya kazi lakini nisikuache wewe. Nifanye kazi lakini niwe na wewe. Nifanye kazi nisikuache wewe, nisichoke. Saa 4 unalala, unaamka. Saa 11 unajiandaa ili kazini, saa 2 ushafika kazini. Wewe uone kabisa umekuwa ni mtumwa wa mwanadamu, haujaa mtumwa wa Mungu tena. Amen. Haleluya. Uko na mimi eh? Moja ya kitu ambacho tunatakiwa kuwa nacho sisi, tunatakiwa kuwa maofisa wa kiroho. Tuvae gwanda kiroho. Alafu tumsumbue shetani. Alafu mwambie bosi, sikiliza bosi, unamtengeneza roho, unamwambia bosi, sikiliza. Mimi nafanya kazi, najua napata mshahara, lakini sikiliza, you are under me. Spiritually you are under me. You never control me. Amen. Mimi natakiwa kuishi na Mungu hivi. Kwa you are under me from today. Mwenyewe ukiangalia hivyo unaogopa mwenyewe hapo, ushaanza kuogopa kama naanzaje kumweka bosi wangu chini. So uchawi. Haleluya. Unavaa utisho, unavaa Mungu ndani yako. Mungu anaanza kuongea kwa ajili yako. Bosi akikuangalia sana anamuona Mungu ndani yako, anasema oh yes. Bosi anakuta bosi mmoja akamwambia, kila nikikutazama namuona Mungu ndani yako. Hem, piga maombi hapa. Tushapata tiketi ya kwanza kuteremka hapo. Unapiga maombi siku moja. Alafu siku ya pili unamchanganya, mimi Mungu ameniambia hivi. Akamwambia basi nabii ni naye. Amen. Bosi, Mungu ameniambia sikiliza, wote ambao uko nao hapa uwajali, uangalie mshahara uongezee. Anakusikiliza. Bana anakuambia sasa nakubadilishia kitengo. Ni maombi. Ni namna utakavyokuwa unamchukuza Mungu kila wakati, ndivyo Mungu atakuwa pia anakupatanisha na watu wake. Halo? Namna utakavyokuwa unaendelea kumsogelea Mungu uso wake, ndivyo Mungu anakuondolea utu uliokufa ndani yako. Anapanda utu fresh, utu ambao uko clean, utu ambao uko fire, utu ambao uko na nguvu, uko hodari, anaupanda juu yako. Kuna kitu kinaweza kutokea. Haleluya. Haleluya. Tuko pamoja. Mtu mmoja nifungulie Matendo ya Mitume 16:25. 16:25. Twende haraka. 16:25. Haleluya. Tumefika wote? Yes. Asema hivi, lakini panapo usiku wa manane, Paulo na Sila walikuwa wakimwomba Mungu na kumwimbia nyimbo za kumsifu, na wafungwa wengine walikuwa wakiwasikiliza. Ghafla pakawa tetemeko kuu la nchi, hata misingi ya gereza ikatikisika, na mara hiyo milango ikafunguka, vifungo vya wote vikalegezwa. Haleluya, haleluya. Hey, walipokamatwa kaingizwa tu gerezani, hawakuangalia gereza, waliangalia Mungu tunampataje hapa.
Amen. Ndani ya shida ulionayo, jiulize nampataje Mungu hapa humu. Umenielewa? Ndani ya shida ambayo inakutokea, usiipe kuitazama kwanza, kuichunguza. Chunguza kwamba nampataje Mungu ndani ya shida, alafu sasa uanze kufanya apatikane. Hawakutazama gereza, walitazama namna ya kumpata Mungu kwenye gereza. Wakaona njia ya kutumia hapa ni kusifu na kuabudu. Simple. Hello. Haleluya. Na mtumishi mmoja alikamatwa akapelekwa gerezani. Alipoingizwa gerezani, walipofika kule, Mungu akamwambia, acha kulia, acha kuwaza kama nimekutupa. Sikiliza, kuna kazi special nimekuleta hapo ifanye. Amen. Kulikuwa kuna wafungwa wanaumwa, wawili walikuwa wanauma viuno, wengine wana vidonda. Amen. Na wengine wameathirika mle ndani, na wengine hawajaokoka kabisa. Mungu akamwambia, sikiliza, nimekuleta hapa, kuna mission. Acha kuwaza matatizo, mimi hapa nitafanya. Amen. Akaja mfungwa mmoja akanamuuliza, wewe umekuja kujaje, nini kimekuleta huku? Akamwambia kilichomleta, kosa gani nimefanya? Akasema, lakini sikiliza, ndani yangu na uiwa nikwambie neno. Unajua tukimshika Yesu Kristo, amen, tutakombolewa ndani, tutatoka ndani ya gereza hili. Akasema oh. Akasema mimi natamani kumjua Yesu. Akasema sikiliza, tunaweza. Akasema tuanze kuomba. Wakaanza kuomba pale wawili. Walipoanza kuomba, kuna mfungwa mmoja akaja akuta anaomba, na akasema na mimi naomba ni join. Akajoin na yeye, wakaanza kuomba watatu. Amen. Maombi yakakolea, lisaa likapita, wako watatu. Lisaa la pili inaendelea, akaja mfungwa mwingine akasema, hey, akapenda maombi walikuwa naomba. Wanaomba uamsho, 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 wanaomba kukombolewa, wanaomba, ni furaha. Ndani ya masaa matatu walikuwa wafungwa 100. Amen. Wako wanaomba, wanaomba, wanaomba. Jamaa akaamka akasema, sikilizeni. Hapa niwaambie tu jambo moja. Kuna watu wanaumwa, lakini ukimwamini Mungu leo unapona. Waviuno wakapona pale pale, vidonda vikaanza kukauka. Baada ya siku kama 5 mpaka 6, watu wakawa wameokoka sio kawaida, wakaokoka sio kawaida. Alipomaliza kwenye ndoto, Mungu akamtokea akasema, sasa kazi imeisha na kurudisha. Amen. Nafanya nini? Aliposhtuka akasema, Mungu sasa hao wameokoka wanatakiwa kutoka waende na wenyewe hii injili waipeleke kule. Mungu akasema, sio kazi yako, ni kazi yangu, nitaifanya. Amen. Akatoka gerezani. Alipowafikia, alipokuja kanisani kwake, wanaambia pole. Akaambia hapana. Pole ya nini? Nilikuwa kazini. Nilikuwa kazini. Wewe mlokole sasa hapa sasa. Mlokole wa Bwana. Imekukuta hiyo scenario. Mpaka makazi ya kutoka. Mungu kwa nini? Sikiliza, kuna sababu Mungu huwa anaifanya itokee kupitia wewe ili ajitukuze kupitia wewe, lakini unazuiaga wewe kwa sababu hauna akili za kimungu, una akili za kawaida. Baada ya siku, kuna mfungwa mmoja akatoka akamtafuta, akamtafuta mpaka alimpata. Akasema, mimi sikuachi mzee, hapa tuko pamoja, nitahudumu pamoja na wewe hapa. Mungu niliyemwona gerezani aendelee kuonekana hapa. Baada ya siku kadhaa, kuna watu walitolewa ambao waliokoka kule, walitoka, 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 lakini Mungu alikuwa anataka ampeleke huyu jamaa gerezani ili kule wokovu ingie. Ulishai kujiweka sehemu ukasema, Mungu, mimi naomba niwe veso, niwe alama, niwe chombo, unitumie unavyotaka. Ulishai kujiweka, unataka tu ubarikiwe na pesa, unataka upewe tu mume, upewe mke. Ulishai kujiuliza, Mungu, hapa duniani nimekuja kufanya nini? Sio kuja kuolewa wala kuzaa tu, kuna kitu Mungu umekiweka ndani yangu hicho. Manake ndio mateso ya wengi ambao mnayapitia leo.
Mama, unasikia mama? Una mwingine unateseka sio kwa sababu umerogwa, kwa sababu kuna nafasi yako uitumii. Paulo waliingia wakafanya kazi, waliomba, walimsifu Mungu. Juzi nilikuambia weka mziki chumbani kwako hata usiku, cheza masaa 3 katika viuno unavyoweza, alafu uone kama Mungu atatokea. Nilikuambia last time. Nani kafanya? Nani kafanya hiyo kazi? Muone mlivyo wa ajabu. Ni wewe umefanya? Haleluya. Alafu wengine mnafikiri eti upige magoti, da, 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 da. Unafikiri majibu yanakuja? Muda mwingine kuwa kichaa. Niliwaambia juzi. Niliwaambia chukua wallet yako, chukua pochi zako, weka pale, weka kiredio chako, weka nyimbo pale. Mwambie mimi na wallet yangu tunakuchezea Mungu. Tuko tunakuchezea hapa. Mimi na uchumi wangu tutakuchezea leo mpaka Mungu uelewe somo. Amen. Haleluya. Mnasemaga amina tu. Hakina mfanyi. Let me tell you, mimi na experience na ninachokufundisha na kinatokea. Eti mimi hapa, yani nikikosa hela, nikawa na vitu haviendi. Nishaomba sana vitu haviendi, naacha kuomba. Tafuta kadi yangu naweka pale, Bluetooth wapi? Chwai. Bwana amenibariki, naruka kama naanza kuwa tai. Naruka kama tai, naambia Mungu mimi na wallet yangu mimi ni tai. Tunaenda tai hivi tunaenda. Baada ya lisali moja ndugu, M-Pesa italia tu, italia. Ndani ya shida mtukuzeni Mungu. Ndani ya shida msifu Mungu. Wewe ulipoambiwa ukasema, oh. Sikiliza, ukiona vitu havieleweki huwezi kuomba. Tafuta. Kama hujui kuimba, una sauti ya zege, una sauti kama ya nani chura hiyo, kama achana navyo. Kuna watu wanaimba kwenye redio huko, weka muziki. Imba. Walimsifu Mungu, gereza likatetemeka, misingi ikapasuka, watu wakaokoka. Amen. Haleluya. Sema kuanzia leo sitakuwa wa kawaida, nitabadilika kwa jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu. Kuanzia leo sitakuwa hivi nilivyo leo. Bwana Yesu, ninaomba sasa ukanifanye kuwa chombo kitakachotumika kwa ajili ya wengine pia kukujua wewe, kwa damu ya Yesu Kristo na kwa jina la Yesu. Bwana Yesu, ukanifanye chombo na mtu mpya utakayemwamini na kumpa dhamana ya kusimama kwa ajili ya watu wengine na maisha ya watu wengine, ili wakutambue kwa damu ya Yesu Kristo na kwa jina la Yesu. Mapito yangu nilionayo leo, Bwana Yesu, unipande sasa ndani ya udongo mpya, ndani ya ardhi mpya, ndani ya nchi mpya, ili ukanitumie, na majaribu haya yawe sehemu ya utukufu wako kwa macho ya wengine, nao wakutafute kwa damu ya Yesu Kristo na kwa jina la Yesu. Amen. Isaya 62. Isaya 62. Isaya 62. Yes. Kuanzia mstari wa kwanza. 62, 62, 1, 2, 6, 7. Anasema hivi: kwa ajili ya Sayuni sitanyamaza. Amen. Kwa ajili ya Sayuni, kwa ajili ya kanisa, kwa ajili yako wewe, Mungu anasema atonyamaza. Sema atonyamaza. Sema Bwana Yesu, usinyamaze sasa. Niko mbele zako kwa jina Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu. Usinyamaze ulimwengu wa roho na ulimwengu wa mwili. Usinyamaze juu ya maisha yangu haya. Usinyamaze juu ya mwili wangu. Usinyamaze juu ya roho yangu. Usinyamaze juu ya nafsi yangu. Usinyamaze juu ya mahusiano yangu. Usinyamaze juu ya kazi zangu. Kuanzia sasa, kwa jina Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu. Amen. Sayuni sitanyamaza.
Na kwa ajili ya Yerusalemu sitatulia hata haki yake itakapotokea kama mwangaza na wokovu wake kama taa iwakayo. Na mataifa wataiona haki yako, na wafalme wote watauona utukufu wako, nao utaitwa jina jipya litakalotajwa kwa kinywa cha Bwana. Mungu anasema hatotulia. Amen. Hatofanya nini mpaka uipate haki yako. Hii haki inapatikanaje? Inapatikana kwa mtu ambaye pia hatotulia, ambaye atahangaika, atalia mbele za Mungu wakati wote. Hatotulia. Mfanye Mungu asitulie pia kuanzia leo. Haleluya. Hatotulia. Mungu hawezi kutulia. Kama kweli umesimama naye, Mungu hawezi kutulia. Atakupigania wewe nawe utanyamaza kimya. Yes, hatotulia. Atakubariki mpaka ushangae. Hatotulia. Mbingu itafunguka, madirisha mbingu itakuwa wazi. Hatotulia, hatonyamaza kwa sababu unamtafuta kwa haki. Amen. Haleluya. Mruhusu Mungu asitulie leo. Fanya jambo ambalo litamfanya Mungu asitulie tena. Ili Mungu anyanyuke aseme, I have a man. I have one man there. Nami huyu mtu namtaka, nisisimame, nisikae, nisitulie, nisilale. Huyu mtu mpaka nihakikishe yuko pale juu. Haleluya. Watu wengi hapa tumetabiriwa. Wengi tumetabiriwa. Wengi tumesemeshwa. Lakini see this, unabii wako umekuwa unatafuta hautimizwi. Ulipotabiriwa pale palitakiwa usitulie mpaka unabii utimie. Haleluya. Haleluya. Siku moja wakati naambiwa wewe sio mtumishi wa kawaida, nikaambiwa, nikatabiriwa na prophet mmoja akaambia wewe sio mtumishi wa kawaida, wewe sio wa kawaida, wewe ni kichwa, sio cha kawaida. Hey, nikasema anyway, haya maneno ni makubwa sana juu yangu, lakini natakiwa kuanza kuyaisha haya maneno. Amen. Nikaanza kuwaza what should I do mpaka niwe pale ambako naambiwa huyu mtumishi sio kawaida. Amen. Haleluya. Siku moja kuna mtumishi mmoja akaniambia, Dennis, hautowahi kujua hiyo siku ambao wewe sio mtu wa kawaida. Hautowahi kuijua. Akasema kwa sababu kila utakapokuwa mtafuta Mungu na Mungu anakupa nguvu, anakuongezea. Wewe unashangaa unatembea, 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 lakini usitulie mpaka siku ya kufa kwako. Haleluya. Nikagundua kwamba sasa sina muda. Sina muda. Nikaanza kuwaza where should I go? Nipate mahala ambako nitakuwa naingia na kutoka kwa ajili ya Bwana. Sio kanisani peke yake. Ni mlima gani utafute ili niwe naenda nafunga naomba narudi, ili kile ambacho niambiwa au sio kawaida kianze kutimia. We karanga mbichi unazo, zilizokauka unazo, maharage unayo, si nani unazo, yaani wewe unavyo, kila chakula unacho, magimbi wewe. Leo nawaza asubuhi, kesho cha kufungulia kinywa, ushakiwaza mpaka sasa hivi ushakijua. Haujawaza kesho nianzeje kufunga, Mungu aseme jambo. Hello. Tuko pamoja? Hapa, uko hapa, unawaza cha kufanya baada ya hapa. Hey, starehe unayoitafuta ni mauti. But starehe ya kumtafuta Mungu ni uzima. Inaleta heshima. Wewe wiki inapita. Siku tunapotangaza mfungo hapa ndipo unasema haleluya nitafunga. Baada tukiacha na wiki hatufungi by the way. Kifunga funga wewe. Lakini najua kuna wengine hapa mpaka nitangaze ndio tunaingia mfungo. Na huko busy, mimi ni Mkristo, mimi ni Mkristo. Wewe ni dini gani? Mimi ni fulani. Dhehebu gani? Mimi fulani. Havina msaada. Mungu anasema hatotulia mpaka akupe haki yake. Kwa Mungu kumbe anahangaikaga ili atupe haki zetu. Sisi hatuhangaiki ili Mungu atupe sisi hizo haki. Halo. Haleluya. Tuko pamoja? Sema Bwana Yesu. Bwana Yesu, chochote kile kinachonifanya nitulie, nisiutafute uso wako, tarehe ya leo na kife kisiwepo kwangu. Mtu yoyote Anayenifanya nitulie, nisiutafute uso wako, kuanzia leo unitenge naye, ili leo nianze kutafuta uso wako, nisitulie, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Amen. Shangilie Bwana Yesu. Haleluya. Kuna mtumishi mmoja ninasha kuambia, mtumishi huyu anatisha. Yupo mpaka leo. Yupo mpaka leo. Mtumishi anafungaga siku 21 kavu. Umesikia vizuri eh? Madaktari kama uko hapa, tutaambizana leo, vya Mungu viache vitu vya Mungu. Vya kwenu ni vya kwenu. Lakini Mungu anapokupa agano atakulinda tu. Jamaa anafunga siku 21 kavu, ali anywi. Mungu alimwambia hivyo, alisema naye. Wewe usije ukafanya, ukajifanya mwamba mpaka Mungu aseme kuhusu hilo. 3 zinakutosha kama uwezi. 3 1 7 ukitaka uwe na uhakika. Sio ukatufia. Amen. Yule jamaa anaingia anafunga. Mara ya mwisho amefunga walimbeba. Alikuwa akifunga anarudisha nyumbani. This time alipofunga alibebwa, wanambeba kwenye machela, wakamleta mpaka kanisani. Amen. Manake ni mtu kama amekufa, ni kama hayupo, ni kama hawezi, yani ni hayupo. Alipofika kanisani hakufanya chochote, alikuwa amelala tu pale. Lakini miujiza iliyofanyika kanisani sio ya kawaida. Amelala tu. Amen. Amefanyaje? Amelala tu. Miujiza iliyofanyika haikuwa ya kawaida. Haikuwa ya kawaida. Haikuwa ya kawaida. Why? Mungu misheni alionayo na wewe. Why? Unaijua? Hiyo toba utaitubia lini? Utatubia lini hiyo dhambi? Kwa sababu unaua watu wengine. Utaki kusimama vizuri kwa nafasi yako ili watu wengine wamtukuze Mungu, amuone Mungu. Haleluya. Haleluya. Kuna siku utadaiwa roho ya watu. Kuna siku utadaiwa roho ya mtu ambao umemwangamiza wewe kwa kuto kusimama kwako. Ipo siku, usijiangalie wewe. No, kuna watu wanakutegemea. Umelala, umelala, umetulia, umekuwa mzinzi sasa mpaka tunakupa cheti kesho kutwa. Umelala, umekuwa muongo, umekuwa mbea, ndo kazi yako. Umelala, uko hapo. Leo unasikiliza twende wapi? Kichaka gani, baa gani? Uko hapo na uko hapo unampenda Yesu eti. Uko hapa. Umelala. Uko hapa, vingine anavyohubiri haviingii kichwani kwa sababu huelewi. Tuanze hapa. Nani huyu? Akina nani hawa hawa? Hawa watu nani hawa? Kina Mario hawa, eh? Juzi nikasikia mna wimbo sasa hivi umeingia mjini. Nani huyu? Nani huyu? Huyu nani huyu? Atu nani huyu? Mbosso. Una nini? Power of Love nini? Ni nini unaitwa? Eh? Sikilizeni nyie, sikilize na wajua ulokole wenu, na ujue ulokole. Sema ni nini? Eh? Kawa. Power. Unaitwa? Mo Power. Mbona muongee? Mnajua, unajua muongee? Eh? Naishiwa power. Umo, ndo sasa hivi ndo habari ya mjini, si ndivyo? Wakati nasema hapa kwamba ukiona ingia chukua kasimu kako, weka redio, baadaye nikasema nakuonea. Nikagundua kwenye simu yako kuna shida. Naishiwa power ndo zimo. Ndo zimo. Sasa utaishiwa power na Mungu sasa atakushangaa. Na mko kabisa mnaimba. Unaishiwa power wapi? Kwenye nini? Kwa mwenzako au wana? Hello? Wewe unaimbaga naishiwa power wapi? Mbona akinisikia? Akinisikia na yeye aokoke. Haleluya. Uko busy naishiwa power. Alafu Alafu usivyokuwa wewe, sikilizeni niwaambie kitu kimoja. Msimchezee Mungu. Uko hapa Biblia umeishika vizuri, unaisoma kwa vituo vyote, unapeleka, yani macho inaenda kituo kwa kituo kwa kituo. Lakini ikianza tetema tetema, si tetema, naona tetemeka. Na uko busy unatetemeka. Na usema mimi Mkristo aliye hai, sikiliza. Giza na nuru haviendi pamoja. Ukiwekacho ndani yako ndicho maisha yako. Kama miziki ya dunia ndo sehemu yako, don't call yourself mtu wa Mungu. Usije ukajiita wewe ni giza. Tukiingia kwenye posti zako nawaambia ndugu, unakuta mtu anafanya hivi, afanye. Na wengine kabisa kwenye ma TikTok tunawaona mtu anaanza kujiangalia kitako si kipo, anafanya fanya hivi. Sasa ndugu yangu, sema hey, umekufa. Haleluya. Yaani iko hivi, mfanye Mungu asitulie. Hivyo vinamfanya Mungu atulie. Hakuone kichaa. Haleluya. Challenge ikitoka, challenge yote yote ikitoka challenge unayo. Mara si nini? Mara macho yanapanda, si anafanya fanya hivi. Mpaka sema jamaa, hii si mizimu hii. Haleluya. Na nikiangalia kwenye nyuso mnaonekana watakatifu nyie. Yaani hakuna hata anaweza kufanya hivi akapandisha macho. Lakini mkijipinda, oh yo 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 yo. Mnarusha macho nafikiri mna torozo zinawatoka. Let me tell you, Mungu hayupo huyo. Mungu haonekani, haonekani huyo.